Mheshimiwa mbunge wa Mlimba, Mheshimiwa Limbweni, uliza swali lako la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Matatizo ya walimu wa sayansi yameikumba sana wilaya ya Kilombero hususan jimbo la Mlimba, karibuni na shule 26 za sekondari. Lakini hivi karibuni tumepata walimu wa sayansi wanne tu Mheshimiwa Spika, na kupelekea shule nyingi za sekondari kukosa walimu wa sayansi. Je, serikali ina mpango gani kutupelekea walimu wa sayansi wilaya ya Kilombero hususan jimbo la Mlimba, ukizingatia tunakula samaki, kwa hiyo watoto wana akili sana ya mahesabu na sayansi. Kwa mfano bora, angalia tumemtoa Likwelile, alikuwa kule wizarani, tumemtoa Benondulu. Kwa hiyo sasa hivi tunakosa wasomi kwa sababu hatuna walimu wa sayansi.
Asante sana mheshimiwa, asante sana.
Asante.
Kumbe wanatoka Mlimba. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Susan Limbwata Kiwanga la nyongeza kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa mbunge ameuliza mara kadhaa swali hili, tunamshukuru, lakini tumepeleka walimu kwa kweli wachache kulingana na mahitaji yaliyopo, lakini tumeomba kibali cha kuajiri walimu wa kutosha mwezi huu wa sita au mwaka wa fedha mpya ukianza. Kwa upinde tukapata hicho kibali, Mheshimiwa mbunge, naomba kuhakikisha kwamba swala la Mlimba na maeneo mengine yenye upungufu mkubwa kama kwako kule tutazingatia maombi yako muhimu. Asante.
Asante Mheshimiwa Felista Bura, bado tunaendelea na swali hilo hilo la upungufu wa walimu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Naomba sasa swali langu namba 339 lipate majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, upungufu wa walimu katika mkoa wa Dodoma.
Mheshimiwa Spika, asante. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, ninaomba kujibu swali la Mheshimiwa Felista Bura, mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikiajiri na kuwapanga walimu kwenye halmashauri kwa awamu. Kwa kipindi cha mwaka 2017-18 na 18-19 serikali imeajiri walimu 14,422 ambapo 10,695 ni walimu wa shule za msingi na 3,727 ni walimu wa shule za sekondari. Mkoa wa Dodoma umepatiwa walimu 699 wa shule za msingi kati ya walimu 10,695 walioajiriwa wa shule za msingi. Serikali itaendelea kuajiri walimu kwa awamu kwa kadri ya upatikanaji wa fedha.
Swali la nyongeza Mheshimiwa Bura, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, elimu ya msingi ni kumjengea mtoto uwezo wa kujua, wa kuelewa na wa kuendelea na maisha ya elimu na ujuzi katika siku za mbele. Na unapoacha kumpa mwanafunzi wa shule ya msingi mwalimu wa kumsaidia, hata huko sekondari hawezi kufanya vizuri. Mheshimiwa Spika, tuliomba walimu 4410 lakini tumepewa walimu 699. Hata nusu ya kiwango tulichoomba hatujapata. Na hapo kuna walimu waliostaafu, kuna waliotolewa kwa vyeti feki, kuna wanaougua ambao wamestaafishwa kwa ajili ya kuugua. Walimu 699 haikidhi mahitaji ya walimu wa shule za msingi, na kutokana na ujio wa makao makuu kuna uhitaji mkubwa sana wa walimu wa shule za msingi. Mheshimiwa Spika, serikali ina mkakati gani sasa wa kuongeza walimu wa kutosha katika mkoa wetu wa Dodoma? Swali la pili. Mheshimiwa Spika, tuna walimu 203 ambao wamestaafu, ambao mahitaji yao ya fedha wanazotakiwa kulipwa ni shilingi milioni 260. Walimu hawa ni tangu 2014 hawajalipwa stahili zao na wamekwisha staafu, wako majumbani. Ni lini sasa serikali itawalipa walimu hawa 203 ambao wamestaafu na wameshindwa kurudi makwao kutokana na kutolipwa stahili zao? Asante.
Ila pili sijui kama la TAMISEMI au la waziri wa fedha. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Felista Bura, mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba tulipata kibali cha kuajiri walimu 4,500, Lakini uhitaji wa walimu wa shule za msingi ni zaidi ya 66,000. Uhitaji wa walimu wa sekondari ni zaidi ya 14,000. Walimu 3,088 tulipeleka shule za sekondari za msingi na walimu waliobaki ndio tulipeleka sekondari. Kwa hiyo kama hesabu hii, Mheshimiwa Spika, katika hali ya kawaida lazima kutakuendelea kuwa na upungufu na kuna halmashauri na shule zingine hazikupata walimu kabisa. Huo ndio ukweli. Lakini kama nilivyosema kwenye swali lilotangulia, Mheshimiwa Spika, tumeomba kibali cha kuajiri walimu. Tukipata kibali hicho tutaongeza walimu, lakini pia tupeleke maeneo ambayo wanahitaji mkubwa kiwepo na mkoa wa Dodoma. Lakini swali la pili anauliza walimu wastaafu. Mheshimiwa Spika, malipo ya stahiki za walimu ziko za aina mbili. Kuna malipo ambayo yanalipwa na halmashauri zetu, lakini kuna malipo ambayo yanatoka serikali kuu. Katika mkoa wa Dodoma amezungumza walimu 203, lakini tunajua kwamba tuna walimu hapa 599 katika mkoa huu ambao wamestaafu na wanadai fedha zaidi ya milioni 652, lakini madai yalipokuja TAMISEMI yamerudishwa kule kwa mambo manne. Moja ni kwamba madai hayo pia inabidi yahakikiwe na kamati za ukaguzi za mikoa na halmashauri, hawakufanya hivyo. Lakini jambo la pili, kwa mfano nauli za walimu inabidi wakurugenzi walipe. Wakurugenzi hawakuwa wameonyesha wana mkakati gani wa kulipa walimu wastaafu fedha kutoka kwenye mipango ambayo ni maelekezo ya serikali. Lakini jambo la tatu, ni lazima pia fedha hizo baadhi ya watumishi walioomboleza kwamba wanadai, wengine wanastaafu mwaka 2019, yaani mwaka huu Juni, kimsingi walikuwa hawajastaafu. Sasa tulipoangalia maneno hayo tukaangalia pia namna ya ukokotoaji wa zile nauli, kwamba nani analipo nini kutoka wapi kwenda wapi, ilikuwa imekosewa. Kwa hiyo tukarudisha madai hayo katika viongozi wetu wa ngazi za chini, mikoa na halmashauri, wayafanyia kazi. Tutawasiliana na Wizara ya Fedha. Ukweli ni kwamba wastaafu wa serikali wakiwepo na walimu, baada ya kufanya kazi kubwa kutumikia taifa hili kwa unyenyekevu mkubwa na uadilifu mkubwa, ni lazima walipo stahiki zao. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa walimu, wakurugenzi, wahakikishe kabla ya kuleta madai ni lazima yahakiki ili kuondoa usumbufu ambao walimu wetu na wastaafu wengine wanaopata. Asante Mheshimiwa.
Asante, upungufu huo ni mkubwa mno. Katika hii 4,000 halmashauri 9 sijui za Dodoma hapa, 1,000 plus ni Kongwa peke yake. Kwa hiyo upungufu mnapogawa ni vizuri kuangalia uwiano, ili vinginevyo baadhi ya wilaya zinaumia sana, maana ugawaji unafanyika juu moja kwa moja. Tunaenda Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, waheshimiwa wabunge. Swali Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa. Nilikuona Mheshimiwa Mariam Kisangi kwa niaba yake.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, mbunge wa Rufiji, naomba sasa swali lake namba 340 lipatiwe na majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa William Ole Nasha.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, mbunge wa Rufiji kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi hutolewa katika shule na vyuo katika viwango na madaraja mbalimbali kulingana na malengo yake. Katika ngazi ya shule za sekondari, elimu ya ufundi hutolewa ili kumwandaa mwanafunzi kujiunga na vyuo vya ufundi stadi na ufundi wa kati. Vyuo vya elimu ya ufundi wa mafunzo ya ufundi stadi huandaa mafundi mchundo na vyuo vya ufundi wa kati huandaa mafundi sanifu. Aidha, vyuo vikuu huandaa wahandisi katika fani mbalimbali zinazohusiana na ufundi. Mheshimiwa Spika, vyuo vya maendeleo ya wananchi vilianzishwa kwa lengo la kumsaidia mwananchi kukabiliana na changamoto za kimaendeleo katika mazingira yake kwa kumpatia maarifa na stadi anuai. Vyuo hivi hutoa elimu ya ufundi stadi katika hatua ya kwanza hadi ya tatu. Pia mafunzo ya ujasiriamali, kilimo, uvuvi, mifugo na kadhalika hutolewa kulingana na mahitaji ya eneo husika. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali haina mpango wa kuvibadili vyuo vya maendeleo ya wananchi kuwa VETA. Badala yake, serikali imejikita katika kuviboresha vyuo hivyo kwa kuvikarabati na kuviongezea vifaa vya kujifunzia na kufundishia ili viweze kutoa mafunzo bora zaidi. Awamu ya kwanza ya ukarabati wa vyuo vya maendeleo ya wananchi 20 ipo katika hatua za mwisho za ukamilishaji. Awamu ya pili inatarajiwa kuanza mapema mwezi Juni 2019. Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Ikwiriri kilikuwa katika awamu ya kwanza na ukarabati umekamilika. Aidha, katika mwaka wa fedha 2019/20 Rufiji ni miongoni mwa wilaya zilizotengewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha ufundi stadi cha wilaya VETA.
Mheshimiwa Mariam Kisangi, uliza swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza maswali ya nyongeza. Kwa kuwa wananchi wa Rufiji wamekuwa wakiwa na shida kubwa kupata chuo cha VETA Rufiji, pamoja na juhudi za mbunge wao kupambana kutafuta jinsi gani ya kupata chuo cha VETA, ndio sababu akaona hata kuna haja ya kubadilisha chuo kile cha FDC, labda wanafunzi wa Rufiji waweze kupata elimu hiyo ya VETA. Na kwa kuwa serikali sasa imeshatenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa VETA Rufiji, ni jambo la shukrani na pongezi sana kwa serikali. Je, serikali sasa ni lini ujenzi huo utaanza rasmi? Swali la pili, kwa kuwa katika mkoa wa Dar es Salaam kuna chuo kikubwa sana cha VETA Kipawa. Chuo hiki ni kikubwa mno, lakini hatujawahi kuona matangazo mbalimbali juu ya elimu inayotolewa hapo, au ni mwaka gani wa mafunzo ambao unaanza lini na lini wanafunzi waweze kuhamasika kujiunga na chuo cha VETA Kipawa. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kukitangaza hiki chuo cha VETA Kipawa ambacho serikali imewekeza fedha nyingi sana na chuo ni kizuri mno, ili wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali waweze kujiunga na chuo hicho?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mariam Kisangi kama ifuatavyo. Kuhusiana na lini ujenzi wa chuo cha VETA cha Rufiji kitaanza, Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba fedha zimetengwa katika mwaka wa fedha unaokuja na fedha hizo zipo, kwa hiyo sio za kutafuta. Kwa hiyo ujenzi utaanza mara moja. Rai yetu kwa halmashauri ya wilaya Rufiji ni kwamba watupatie eneo lenye hati ili ujenzi uanze kuanza bila kuchelewa. Lakini pia swali lake la pili kuhusiana na chuo cha VETA Kipawa, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba VETA nchi nzima kawaida inakuwa na utaratibu ya kutangaza nafasi za masomo katika vyuo vyake vyote, lakini kama Mheshimiwa mbunge anaona haitoshi katika chuo cha Kipawa, naomba nitumie fursa hii kumwagiza mkurugenzi mkuu wa VETA ahakikishe kwamba matangazo yale yanafanyika aongeze kasi na wigo wa kutangaza nafasi mbalimbali za VETA zote nchini.